Bwana, leo tunakuletea update ambayo inahusu kizazi cha mziki au sehemu ambapo, yes, mziki wa Bongo Flava una kitovu chake hapo, namaanisha Wasafi. Yes, Wasafi bwana, leo, yes, tunakuja kwa Diamond Platnumz pamoja na Bibi Zuchu bwana, ameachia ngoma yao, yes, ambayo inaenda kwa jina la Inama. So Inama bwana, ukisikiliza kwa makini kuna kabiti fulani hivi ambako kame sound kama, yes, ngoma ya Kwangwaru. Yes, Kwangwaru ambayo alifanya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. So bwana, ni ngoma kali sana ambayo imetolewa Inama, lakini kwenye moja na mbili mashabiki tuli jinsi ambavyo umepokea bwana. Yes, ni ngoma ambayo imebeba uzito fulani hivi kikweli. Ifike time bwana, tujue kwamba Zuchu ni msanii mzuri. Zuchu ni msanii ambaye anafanya vitu vya tofauti tofauti. Yes, mfano ukiangalia hata ngoma yake iliyopita Amanda, yes, ukiangalia na Sugar kama unakumbuka, hizo ni ngoma ambazo zimeiti kwa kiasi kikubwa sana. Yes, huwezi unapozungumzia ngoma ambayo imefanya vizuri, yes, kwa Zuchu huwezi kuiacha kuizungumzia Sugar au Amanda eh. Kwenye moja na mbili bwana, yes, mziki wa Bongo Flava unakuwa, yes, unakuwa kwa kasi sana bwana. Nimeona kidongo kidogo hapa kwenye masuala mzima, unajua ukimzungumzia Zuchu unamzungumzia na Nandy pia, au ni watu ambao inapeperushwa bendera vizuri sana na hao watu wawili. Unaweza kusema kwamba mziki wanaofanya kwa ngazi ya juu sana bwana. Naona kama kuna kijembe ambavyo wengi wanasema kwamba bwana Amanda, yes, na mara hii Inama, yani zote ni hit song, lakini tukija kwa Bibi Nandy, yes, alitoa Tonge Nyama lakini kaiti, lakini hatujaona video yake bwana. Kwenye moja na mbili, yes, huwezi kumkosoa mtu kwa sababu ni mipango yake na bajeti yake na inamruhusu kufanya kitu ambacho anapaswa kufanya. So hii ni CLAVO TV, usisahau kusubscribe, comment ili wa kwanza kupata update mbalimbali.